Jina lako Yesu Kristo, wewe ni mwema mno, wewe ni Mungu uliye hai, uweza wako na akili zako hazichunguziki. Roho wa Bwana yupo, Mungu kutuhudumia. Sante kwa ajili ya mtumishi wako atakayekwenda kunena neno la uzima. Mungu wa mbinguni, Baba, tunahitaji leo utukumbatie, utuzamishe, utubatize kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, tupotelee, tuogelee katika uwezo wa Roho wako Baba. Ninaomba mpake mafuta mabichi ya kunena lile ambalo umelikusudia asubuhi hii ya leo, tulipokee Mungu wa mbinguni, katika jina lako Yesu tunaomba, nikimkabidhi mikononi mwako, mtumie kama chombo, ni katika jina la Yesu, amen. Karibu na Mungu akubariki.
Mshangilia Mungu kwa makofi na vigelegele vya ushindi. Naweza kufanya zaidi kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufanya kwa ajili ya Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Amen. Tunamshukuru Mungu wetu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo Jumapili ya leo ya siku ya Pentekoste. Nazungumza kwa habari ya asili ya nguvu za Yesu. Bwana Yesu, naomba Roho Mtakatifu anisaidie kufanya sawa sawa na neno lako. Mbe unayajua maisha yangu na unajua nia yangu. Chunguza roho yangu, nisaidie kufanya mapenzi yako. Alafu jipigie makofi, mshangilie Mungu kwa sababu Mungu ameyasikia maombi yako. Leo ni siku ya muhimu sana, hasa kwa sisi ambao ni wa Pentekoste. Amen. Kwa sababu leo ndio siku ambayo ile ahadi ya Mungu ilitimia hapa duniani.
Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, "Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe."
Sawa, naomba tusome kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38. Kwa haraka haraka, kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa 38.
Neno la Bwana linasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Asante sana. Twende mstari mwingine, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, imeandikwa, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Asante. Twende Luka 4:18. Hiyo mistari tu tunaisikiliza wapendwa.
Neno la Bwana linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Asante. Twende Luka 24 mstari wa 49.
Neno la Bwana linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Naomba urudie tena huo mstari.
Imeandikwa, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Asante. Twende mstari wa mwisho, Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5.
Matendo sura ya kwanza mstari wa 4 na 5. Neno la Bwana linasema, imeandikwa, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, na ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeusikiliza huu mstari unaelezea kwa habari ya Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu mpaka Watakapoipokea nguvu. Tunajifunza kwa habari ya asili ya nguvu zetu. Ukitazama hapa, Yesu alikuwa anawaonyesha wanafunzi wake umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu? Kulikuwa kuna sababu kama tatu au nne kwa nini Yesu hakutaka wanafunzi watoke Yerusalemu. Jambo la kwanza ambalo Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wangoje ile ahadi ya Mungu ni kwa sababu Yesu alijua wanafunzi wake wataondoka Yerusalemu. Sababu kubwa, kwanza, wengi hawakuwa wenyeji wa Yerusalemu. Wengi walitoka Galilaya na miji mingine. Sasa kwa sababu waliishi na Yesu na Yesu anaondoka, na wanafunzi walikuwa wanamtegemea Yesu, walikuwa hawana nguvu. Yesu alijua kwa sababu ya uoga wa wao kuogopa kuuawa, akajua wataondoka. Sasa Yesu anawaambia msiondoke, mbaki hapa hapa mpaka mtakapoipokea nguvu. Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa linawafanya wanafunzi wa Yesu lazima waondoke pale Yerusalemu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa 6, lakini mistari hiyo pia imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo 28:19, ilikuwa ni ile agizo ambalo Yesu aliwapa kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu mkiwabatiza. Sasa kwa sababu Yesu alikuwa ameshawapa agizo, pia hakutaka watoke wakiwa na wasiwasi. Amen. Yesu alitaka hawa wanafunzi wakitoka kwenda kuifanya kazi wawe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Kama uko hapa leo haujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, utapata nafasi ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kama pia una muda haujasikia hiyo, utapata nafasi ya kuisikia. Amen. Sasa umuombe Mungu Roho Mtakatifu akusaidie wakati tunamwabudu Mungu na tunakwenda kuomba, Roho Mtakatifu akusaidie wewe mwenyewe ufanye kama Roho atakavyokuongoza. Kwa sababu ile siku ya Pentekoste nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyoshuka, kila mtu alifanya kadiri ambavyo Roho amemuongoza. Amen. Kwa hatutakuwa na namna moja ya kufanana. Amen. Kila mtu atapokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa nafasi yake na kwa aina yake. Amen. Ndio maana tulikuwa tunafundisha tukasema, jamani, ibada ya Pentekoste sio tu kunena kwa nini? Kwa lugha. Ni ile nguvu ya Mungu ambayo inatupa nafasi ya kuifanya kazi ya Mungu. Amen. Kwa ile nguvu utakayoipokea, inawezekana kutoka leo wewe ukawa mwinjilisti mkubwa ambaye utaihubiri Injili. Amen. Na inawezekana kuanzia leo ukapokea kipawa cha unabii. Amen. Na inawezekana leo Mungu akakupa kipawa cha neno la maarifa. Wangapi wanaamini Roho Mtakatifu anaweza kuwasaidia? Hebu mshangilie Mungu kama unaamini ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia. Kwa nini ni muhimu kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Yesu mwenyewe alitufundisha. Yesu anawaambia makutano, alipata nafasi ya kuhubiri, akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri masikini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao, niutangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Amen. Hapo Yesu alikuwa anatuonyesha umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu anabatizwa, ishara ya yeye kutambulika ama kukubaliwa na Mungu inaonekana. Sasa kwa nini ni muhimu nguvu za Roho Mtakatifu? Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16 na mstari wa 6, kuna kitu kimoja sana cha ajabu ambacho kinatokea. Na wakati mimi nasoma habari za Samsoni sikuwahi kuzielewa kwenye namna ambayo nimeielewa sasa hivi. Naomba msaidie kufika kwenye huo mstari. Hapo Delila anazungumza na Samsoni, alafu anamwambia hivi, tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Sio kama tunaelewana hapo. Delila anamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Kwa nini Delila na Wafilisti walitaka kujua asili ya nguvu za Samsoni? Ni kwa sababu Samsoni alikuwa anafanya mambo ambayo mwanadamu wa kawaida asingeweza kuyafanya. Kwa hiyo Delila na Wafilisti wakawa wanashangaa kwamba huyu ni mtu wa namna gani anayefanya mambo haya. Kwa hiyo wakatamani wajue asili ya nguvu iliyo kwenye Kwa Samsoni. Sijui kwenye maisha yako watu wangapi wanajivunia wokovu wako na wanashawishika kutaka kuokoka kupitia maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako, si ndio? Umeshajiuliza ni watu wangapi wanatamani ile nguvu iliyoko ndani yako, unapohudumu watu wanabarikiwa na Roho Mtakatifu anashuka anawahudumia watu. Umeshakujiuliza? Ni muhimu sana wewe ambaye umeokoka ujue asili ya nguvu yako na vile ambavyo inafanya kazi, kwa sababu kuna watu wanajiuliza asili ya nguvu zako. Kuna watu wanasikiaga unaumwa siku zote na bado unaendelea kuishi. Wanataka kujua ni kitu gani kinamsababisha huyu mtu mpaka leo hajafa. Inawezekana kuna mtu amekuendea kwa waganga wa kienyeji, amekuroga, lakini anashangaa haujawahi hata kupiga chafya. Anachotamani ni kujua asili ya hiyo nguvu ambayo inakulinda. Sasa ni muhimu sana wewe uliyeokoka uifahamu hiyo nguvu. Naomba unisaidie kusoma hapo. Huyu Delila anamwambia Samsoni, tafadhali. Naomba nisaidie kusoma
16 ngapi?
16 mstari wa 6.
Neno la Bwana linasema, Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Hapo hapo. Naomba tusome hapo hapo Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6.
Neno la Bwana linasema, ndipo Samson na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamungurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya.
Hapo hapo. Naomba urudie hiyo sentensi, inasema Roho wa Mungu.
Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi.
Unasikia Samsoni anapambana na simba, anamshinda, lakini kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imeingia ndani yake. Yaani Samsoni hakukabiliana na simba kwa nguvu zake. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikamuingia, alafu akapambana na simba. Naomba tusome hapo hapo tukio jingine la Samsoni, Waamuzi 14 mstari wa 19.
Neno la Bwana linasema, imeandikwa, Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akateremkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili. Nitarudia. Na kuzitwaa nyara zao na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake.
Unasikia Samsoni anafanya tukio jingine la kuwaua watu 30, lakini si kwa nguvu zake, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani Samsoni yeye binafsi alikuwa hana nguvu. Amen. Yaani yeye mwenyewe maisha yake yalikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini pale ambapo alikuwa akitaka kufanya jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuna nguvu ya ziada ambayo ilikuwa inatoka mbinguni inamuingia, alafu Samsoni anafanya jambo. Tuangalie tukio jingine ambalo pia Samsoni alilifanya kwa nguvu kwenye kitabu hicho hicho cha Waamuzi sura ya 15 na mstari wa 14.
Imeandikwa, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Unasikia Roho Mtakatifu anamuingia tena Samsoni. Samsoni anafanya tukio jingine. Kitu ambacho nitamani tujifunze kwa hizi dakika chache tu ni kwamba ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu unaweza ukafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Amen. Wangapi wanaamini? Juzi tulijifunza maana ya imani, si ndio? Imani ni nini? Wale ambao tulijifunza juzi, Mamilo tusaidie.
Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, hata kama bado hayaonekani.
Kwa maana ya kwamba kama kuna jambo wewe huliamini na haujawahi kuliona, uamini hilo jambo lipo na limefanyaje? Limetokea. Amen. Kama haujawahi kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, haujawahi kufeel, sasa leo ujipe nafasi ya kuamini kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuingia kwangu kwa nguvu na mimi nikafanya mambo kama ambayo Samsoni aliyafanya kwenye Biblia. Amen. Inawezekana wewe labda sio kuua simba, lakini kuna namna ambayo Mungu atakupa nguvu kwa ajili ya watu wake. Amen. Kwa ni lazima tujue asili ya nguvu. Ndio maana hawa Wafilisti walitaka wajue, kwa sababu Samsoni alikuwa ni mtu ambaye anawasumbua, amefanya matukio mengi sana, wakawa wanashangaa kwamba mbona Samsoni ni mtu kama sisi, mbona amezaliwa kwenye mazingira ya kawaida kama sisi, lakini kuna kitu gani huwa kinamuingia alafu kinafanya kazi. Ukisoma kwenye Biblia hapa, kila mstari ambao unaelezea tukio ambalo Samsoni amelifanya, unasikia Roho wa Bwana akamjilia Samsoni alafu akafanya kitu. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu atakujilia wewe na utafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu atakujilia, utafanya mambo makubwa kwenye huduma yako. Roho Mtakatifu atakuingia, utaona matokeo na utajua kwa nini Mungu amekuleta duniani. Amen. Ukisoma kwenye Biblia, Yesu akiwa amejawa nguvu za Roho Mtakatifu anakwenda kuhubiri, anakutana na Petro na Andrea na Yakobo nafikiri, wakiwa wamevua samaki usiku kucha bila kupata kitu. Yesu anamwambia Petro, tweka twende mpaka kilindini. Alafu Petro anamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya hii kazi usiku kucha na hatujapata nini? Hatujapata kitu. Kwa sababu Yesu alishadhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu, anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Alafu Petro anamwambia, kwa neno lako tutashusha nini? Tutashusha nyavu. Petro anaamini ya kwamba samaki wanaweza kutokea kwa neno ambalo limesemwa, japokuwa usiku mzima hawakupata nini? Hawakupata samaki. Lakini Petro anaamini kupitia neno ambalo limesemwa, basi muujiza utatokea. Petro wanatwika nyavu zao, wanazishusha. Petro anaona samaki ambao hakuwahi kuwaona maisha yake yote, alafu anatambua hapa kuna nguvu isiyo ya kawaida. Petro anamwambia Yesu, toka kwangu e Bwana, mimi ni nini? Ni mwenye dhambi. Alafu Yesu anamwambia, tangu sasa hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa nani? Wa watu. Petro anaanza kuexperience hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini Yesu alikuwa amefanya miujiza mingi duniani, lakini bado alikuwa hajawapa nafasi ya wanafunzi wake kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa anafanya mwenyewe. Ndio maana kuna wakati Yesu anaomba, wanafunzi wakaletewa mtu mwenye pepo wakashindwa kumtoa. Ni hao hao walikuwa pamoja na Yesu. Yesu alikuwa anataka bado waendelee kujifunza umuhimu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati Yesu anaondoka, anajua sasa hawa watatumika, anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapoipokea nguvu. Alafu ukisoma Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amen. Hapa sasa wanaanza kuelewa ya kwamba kuna nguvu ambayo inaingia ndani yetu, alafu ikiingia ndani yetu inafanya mambo makubwa. Amen. Ndio maana siku ya Pentekoste kukatokea mambo makubwa. Ukisoma kwenye Biblia kukasikika sauti kama radi na mambo mengine mengi, alafu watu wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali kama ambavyo Roho Mtakatifu aliwaongoza. Kwa hiyo natamani Roho Mtakatifu leo atujaze nguvu, atushushie zile nguvu ambazo zilishuka kwa wanafunzi wake, ile nguvu iingie kwenye maisha yetu, alafu tuushuhudie ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kama haujajazwa na Roho Mtakatifu, atamani sana leo Roho Mtakatifu akujaze. Amen. Tamani sana, mwambie Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo ulizishusha nguvu zako kwa Samsoni na Samsoni akafanya mambo, kama vile ambavyo ulifanya kwa Petro. Petro kabla ya kupokea nguvu alikuwa na wasiwasi, alikuwa na woga, Lakini walivyopewa nguvu, walivyoondoka, Petro anakwenda kusali saa 9 ya kusali, kwenye mlango wanakutana na muombaji, alafu Petro anamwambia tutazame sisi. Anamwambia fedha na dhahabu sisi hatuna. Anamwambiaje? Nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu simama uende, na muujiza ukatokea. Kwa maana nguvu ile ile ambayo Petro alikuwa nayo ndiyo nguvu hiyo hiyo ambayo ukimruhusu Roho Mtakatifu leo utaipokea na utaona matokeo kwenye maisha yako. Amen. Ile ile nguvu ambayo ilifanya miujiza tunayoisoma kwenye Biblia ndiyo nguvu hiyo hiyo ambayo ukiufungua moyo wako ukiwa tayari, Roho Mtakatifu atashuka na utauona ushindi. Tamani nguvu ya Roho Mtakatifu. Tamani Roho Mtakatifu aseme na wewe. Roho Mtakatifu akikuongoza utaona mambo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mwalimu, anatusaidia. Na maana ukiwa na Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja ndani yako. Hapa kuna mambo mawili ambayo yanafanya kazi kwa pamoja. Yaani kwanza uwe na Roho Mtakatifu, alafu ndio hiyo nguvu ije kwenye maisha yako. Amen. Kwa cha kwanza umuombe Mungu akupe Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa cha kwanza muombe Mungu akushushie Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu akishaingia kwako, mwambie Roho Mtakatifu, nijaze nguvu nianze kufanya sawasawa na neno lako. Amen. Tamani, mwambie Roho Mtakatifu, shuka kwenye maisha yangu, ingia kwenye moyo wangu, ingia ndani yangu. Baada ya Roho Mtakatifu kuingia kwako, utayaona matokeo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Amen. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakusaidia, atakujaza nguvu, na leo uta experience kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Lakini hauwezi ukiexperience hivi hivi kama haujampa nafasi Roho Mtakatifu. Amen. Ni lazima kwanza ukubali. Yaani ni kama unataka mtu akuwekee fedha kwenye simu, si ndio? Ni lazima kwanza uwe na nini? Na simu. Hiyo simu iwe na line, si ndio? Line ya huo mtandao. Kwa maana ya kwamba ili upokee nguvu ya Roho Mtakatifu, kwanza unamhitaji Roho Mtakatifu. Amen. Ukishampata Roho Mtakatifu sasa ndio utaanza kuona matokeo ya nguvu. Ndio maana kuna watu wengine unakuta anashangaa tu ameanza kufanya jambo ambalo hakuwahi kulifanya. Mshai kuona kuna watu wengine ananena anatetemeka nini? Mkono. Sio pepo, ni Roho Mtakatifu ameingia ndani yake, alafu zile ishara zinaweza kutokea kwenye nini? Kwenye mikono. Unaweza kushangaa mtu mwingine amekaa akasimama ghafla akaanza kurukaruka. Kinachomrusharusha ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yake. Kwa tunapokwenda kumwabudu Mungu, ukisikia kuna kitu Roho Mtakatifu anakuelekeza kukifanya, fanya, alafu utaona matokeo. Amen. Naomba tusimame kwa sababu leo ni siku ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Tuchukue muda mrefu kwenye kumwomba Mungu ili Roho Mtakatifu atuhudumie. Amen. Naomba tusimame. Niombe watu wa praise and worship watatuongoza nyimbo za kusifu na nyimbo za kuabudu. Tumwabudu Mungu.
Unaweza ukainua mikono yako juu mbele za Mungu. Tunaweza tukaongea tena. Usinipite.
Uko hapa, hata kama umekuja ulihitaji maombi fulani ufanyiwe, mimi nataka nikuambie Roho Mtakatifu akishuka, anashuka pamoja na hayo pia anayaondoa. Roho Mtakatifu mahali aliposhuka, hata magonjwa yaliondoka, hata ulemavu uliondoka, hata nguvu zozote zilikatika, vifungo vya kila namna vitakatika. Je, Roho wa Bwana apenye. Na sasa mwenye ugonjwa, we mwambie wakati wimbo huu unaimbwa, sio mimi ninayoishi bali ni Roho nayoishi. Sio mimi ninayoweza bali ni Roho wa Bwana ndio nayeweza. Tumwachie Roho wa Bwana apenye, tumwachie Roho wa Bwana achukue, abebe machungu yetu, abebe mahitaji yetu. Mruhusu Bwana avunje vifungo vyote, kila kifungo hakitabaki. Tumeona neno la Mungu likisema ya kwamba Samsoni alipojiliwa na ile nguvu, zile kamba alizofungwa zilikatika. Zile kamba ambazo alifungwa Samsoni zilikatika. Ule uoga aliyekuwa nao pepo uliondoka. Yesu mwenyewe akaongozwa na Roho Mtakatifu, alishinda mamlaka ya kipepo, alishinda ile itikadi ya mashetani. Aliongozwa na Roho siku 40 akashinda, akamshinda shetani pamoja na bahari yake yote. Jiachie, jiachie, tujiachie kwa Bwana anakwenda kufanya kwa jina la Yesu aliye hai. Mpango wa Mungu uliyevunja ngazi ukaingia nyumba ya wote waliotoka wote wakajazwa Roho, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakajazwa lugha, wote wakajazwa nguvu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninaomba nguvu, ninaalika nguvu, ninaalika nguvu, mashariki nguvu, magharibi nguvu, kaskazini nguvu, Baba Mungu wa mbinguni, magharibi nguvu, kwa jina la Yesu aliye hai. Simba wa kabila la Yuda, iko nguvu ya Bwana. Shusha nguvu yako, shusha nguvu yako, shusha nguvu yako. Napenda tuione, napenda tukuone. Piga magonjwa ya mashetani, piga kila aliye kifungo. Baba, nguvu inaposhuka hakuna kifungo kinachotoka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba yetu onekana, Baba yetu onekana. Na kuomba Roho, na kuomba Roho Mtakatifu ukishuka, beba, beba udhaifu, beba udhaifu, beba vifungo, beba magonjwa kwa jina la Yesu. Yuko Roho wa Bwana, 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 yuko Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akashuke, Roho wa Bwana ingia, Roho wa Bwana ingia, ingia Baba, mahali popote pale ambapo wewe uliingia, hakuna kifungo, hakuna gereza, hakuna mamlaka yote iliyokuzuia. Napenda nikuone Roho Mtakatifu, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, nibadilishe, nitengeneze, nibadilishe, niwe mtu mwingine, nigeuze, niwe mtu mwingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba. Mfalme wako anashuka, kamata kila maeneo. Yesu wa Nazareti, leo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani, anza na mimi, anza na mimi, nigeuze, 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 kamba nilizoshika zote zikatike, unguza na teketeza kila mamlaka, niachie, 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 achia, achia. Mimi ni wa Bwana, mimi ni wa Bwana. Roho Mtakatifu, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Baba penya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu wa Nazareti, Baba, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu uliyewakalia kila mmoja wao, zikawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliyewakalia, moto ulikalie, moto ulikalie, kati ya mama huyu, kati ya binti huyu, kati ya vijana hao, badilisha, badilisha, kata vifungo, kata vifungo, rababababa, rikabaseke, yababababa, orabaseke, risika, orabaseke, rikiboko, yabasaka, raborianda, rabaseke, karabaseke, bababababa, rikusinga, yababababa, chakabaka, yabakaseke, Yesu, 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 onekana Bwana, onekana Mwokozi, onekana Mwokozi, onekana Baba. Beba udhaifu, beba udhaifu wetu, beba magonjwa, beba kila aina. Nguvu yako ikakuje, nguvu yako ikasambaratishe, nguvu yako ikaachie, achilia radi, achilia moto, moto utembee, moto utembee, moto upenye, ingia ndani yako, yaliyo ya baridi yote yanang'olewa, yote yanang'olewa. Penya katika maeneo, katika mapango, waliofungwa wafunguliwe, waliotekwa waachiliwe, waachiliwe. Kuna maisha, kamata, kamata, Baba, kamata, vifungo viachie, vifungo viachie, vifungo viachie, kamba zote zikatike, kila aina ya vifungo achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, Yesu wa Nazareti, Baba kamata, Baba kamata, shikilia, ingia ndani, ondoa kila aina ya ulemavu, ondoa kila aina ya vifungo, kata kata, kata kata, kata kata, magonjwa yote, magonjwa yote, waliojeruhiwa, fariji Bwana, fariji Bwana, na kuomba Mwokozi, na kuomba Mwokozi, haujawahi kushindwa. Nguvu yako ilitembea, nguvu yako inatembea, mamlaka yako yanatembea. Yesu, wale waliopo kwenye vita, vita ameibeba Bwana, vita sio yako, vita sio yetu, ni ya Bwana. Kutana na maadui, wachungulie mwenyewe. Roho wa Bwana asimame, akamate kila aina ya maarifa na nguvu, ya ujuzi na maarifa, kila aina ya ujanja unapinduliwa. Yuko Mwokozi aonaye, yuko Mwokozi aonaye, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Vipawa na karama, vipawa na karama, vipawa na huduma, vyote vikajae katika watu wako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, achilia nguvu yako inatembea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, satana, Baba, Baba, Saka, karabasiki ni boko shaka. Pokea, pokea, pokea uwezo utakao juu. Karabasatana, Baba, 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 Rabasakara, boko shaka, riziki kababo, riziki kababa, rabasetere bakasi, katika jina la Yesu, pokea vipawa, pokea kipawa, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kila roho ikatike chungwa na teketea, karabasetere bobo, lindabakashaka baba swaliye hai, teketea, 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 maroho yote yachanike, maroho yote yakatike, vunjika, bomoka, chomeka, achia, chomeka, achia, chomeka, achia, chomeka, achia, teketea, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka. Kila kazi ya shetani iungue na kuteketea. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu uko hapa. Baba, shuka mwenyewe, piga, piga, pindua kila falme, kila falme zote za giza zipinduliwe kwa Roho wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rabababababababa, rababababababa, rabababakasekebo, rikiribosisibashaka. Oh, glory, oh, glory. Kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea mwanamke, pokea, pokea Roho wa Mungu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikataba inakatika, fungo kinakatika, agano linakatika kwa jina la Yesu aliye hai. Karabasetereboribosika yambasakashakabo ribokoriabikasi risi riboriabikara orabasetereboribosi kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu yote inakuachia, kila maagano yanakatika, moto utawale, moto utawale, moto utawale, moto utawale, moto utawale kwa jina la Yesu.
Vifungo vyote vikatika, pigwa kwa kelele, pigwa na uruke kwa kelele, chomeka, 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 teketea, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uzao wa nyoka unakamatwa, pigwa kwa radi, pigwa kwa radi, achia, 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 teketea kwa moto, uzao wa nyoka na wadudu, pigwa kwa radi, na roho ya Freemason teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kama ni pepo, piga kelele, achia. Roho wa Bwana ingia, ingia ndani, ingia ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Achia mwanamke huyu, achia binti huyu, pigwa kwa radi na moto, moto wa Roho Mtakatifu kapenge, choma kila aina, kazi zote za kuzimu, kazi zote za kuzimu zichomeke, zichomeke, chomeka, chomeka, achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa. Simama na mimi Bwana, simama na sisi Bwana, simama na mwanamke huyo, simama na mwanamke huyo, simama na huyu binti, simama na huyu kijana wa kiume na wa kike, kina baba na kina mama. Nguvu ya kanisa, nguvu ya kanisa ni Roho wa Bwana, ni Roho Mtakatifu. Kamba zote za kichawi, kamba yote ya mapepo, kila aina ya ujuzi na maarifa uanguke chini. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, chukua nafasi, tugange Bwana. Baba, ondoa wale waliotasa, wapewe mimba, wabebe mimba kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe unatenda kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila nguvu iliyo kinyume na nguvu yako ikatike, ikibomoka na kuharibu kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa wapate afya kwa jina la Yesu. Wale waliopo kwenye vita, vita ameibeba Bwana,